وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, mimi naitwa Saidi Makame Saidi, ni mwalimu msaidizi katika madrasa hii ya Shufaiyatul Islamia ambayo inapatikana Kinyasini, Wete Pemba, Tanzania. Hapa kulishotoni kwangu tunavyoona na nyuma yangu ni jengo ambayo si jengo jingine isipokuwa ni madrasa yetu ambayo tunaita Shufaiyatul Islamia. Madrasa hii inapatikana Kinyasini, Wete Pemba, Tanzania. Madrasa hii kama inavyoonekana inaonekana kuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza linaonekana kama lina jengo ambalo limeezekwa, lakini sehemu nyingine kunaonekana kwamba kuna jengo ambalo lina kozi nne ambazo hazijamaliza zinaendelea. Hili jengo yote lilikuwa ni jengo ambalo limekusanya vyumba vinne, lakini kutokana na hali ilivyokuwa hapo mwanzo, majengo mawili au tunasema kwamba vyumba viwili vilionekana kuhatarisha, vilikuwa viko hali mbaya sana kiasi ambacho tulikuwa tunahofia kwamba tutahatarisha maisha ya vijana wetu, wanafunzi wetu katika madrasa. Tukaamua tuvivunje kwa ajili ya kwamba tuvijenge tena. Lakini hata hii sehemu unayoiona nao pia ni sehemu ambayo inaonekana kwamba iko vizuri kuonekana kwenye video, lakini ukiangalia kwanza hizo bati zinavujisha. Lakini pia ukiangalia kwa jengo letu humu ndani wanafunzi wetu wanasoma chini, hawana vikalio. Lakini pia tuna tatizo pia, ukiachana hayo ya majengo, tuna tatizo jingine la maji. Katika eneo letu hili tuna tatizo la maji, tuna tatizo pia la vikalio, watoto wanakaa chini, na ukizingatia watoto wanajibana. Hapo mwanzo tulikuwa na vyumba vinne, lakini viwili angalia, tukavitoa vyumba viwili vikabaki viwili. Kwa hiyo watoto ambao walitakiwa wakae kwenye vyumba vinne wanakaa kwenye vyumba viwili. Hebu imagine, angalia hapo ni kiasi gani watoto wanapata shida. Ikifika kipindi chetu kama hichi cha joto, kwa kile kikweli watoto hawasomi vizuri, kwa sababu kama mnavyojua wasomi kwamba sehemu kama hii katika jambo moja ambalo linaleta halileti utulivu ni suala la joto. Kwa hiyo unakuta watoto wetu wanapata shida kwa joto humu, kwa sababu wanabanana humo humo kwenye vyumba hivyo viwili, na hivyo viwili haviko vizuri. Ukiangalia ndani hamna feni, ndani hamna vikalio, wanakaa chini watoto wetu hawa. Kwa hiyo sasa shime, ndugu Waislamu, mambo haya tunatakiwa tuyafanye sisi Waislamu wenyewe, tusaidiane. Tunasema ni Muslim matters, lazima afanywe na wale Waislamu wenyewe, hakuna mtu mwingine ambaye atatusaidia kwa mambo haya. Kwa hiyo kitu cha msingi tunachokitaka hapa ni msaada katika mambo haya ambayo nimetaja hapa, likiwemo jengo letu hili kujengewa, lakini pia kupatiwa maji, lakini pia kupatiwa vikalio kwa wanafunzi, kupatiwa mafeni, yote ni miongoni mwa mahitaji yetu, pamoja na maji ambapo kwamba ni kitu muhimu sana. Maji katika sehemu yoyote, taasisi yote, maji ni kitu cha msingi sana. Sasa kitu cha kufanya, ndugu Waislamu ambao wewe Muislamu ambaye unanisikiliza hapa, ni angalia uwezo wako. Kama una uwezo kutusaidia yote, fa huwa inshallah Mwenyezi Mungu inshallah atakulipa kuliko na hayo. Kama una jambo moja katika haya niliyotaja hapa, mathakili haya, basi tunakuomba utusaidie japo moja katika haya, ili utakapotusaidia sisi na Mwenyezi Mungu atakusaidia kesho akhera. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tushindane kwa mambo mema. Allah anasema katika Suratul Mutaffifin, falyatanafasil mutanafisun. Haya ndio mambo pekee ya kushindana, ndio mambo mema yenyewe haya ya kutengeneza sadaka jaria. Tukitengeneza mambo haya basi inshallah Mwenyezi Mungu atatutengenezea akhera yetu kule inshallah. Na unapoandaa mambo mazuri hapa, na siku zote tunasema kwamba akhera au pepo inaandaliwa ukiwa duniani. Na unaandaa vipi kufanya mambo ya kheri, mambo ya kuswali, mambo ya kutoa, na sehemu ya kutoa ni katika hii kutengeneza sadaka tujaria. Tunawaomba ndugu Waislamu, nisiwachoshe.